Sikia wewe. Sio kila mchezo wa kuingilia. Nitakuja kukuua.
Haya. Brother. Yaani umenipiga. Tena umenipiga kwa kosa lako wewe mwenyewe. Umekosea nini mimi?
Hivi unajielewa wewe? Au ndo hizo pombe? Wewe unatujua sisi. Unakuja unavamia watu, wewe unamjua mwanamke?
Huyu ni mwanamke wangu brother. Tuli, wewe mwambie ukweli mimi ni nani?
Mimi wewe sikujui na wala hatufahamiani, hatujui kuonana popote. Ndio kwanza nimekuona leo hapa. Nimwambie ukweli upi? Mimi wewe sikufahamu na sijai kukuona popote, ndio nimekuona hapa. Alafu babe, sasa mbona umempiga umemwacha? Huyu hastahili kuishi. Huyu ulitakiwa umpige, umuue, umuondoe kabisa kwenye hii dunia. Hastahili kabisa kuishi.
Brother, huyu yuko sawa. Huyu yuko sawa. Leo nimejifunza kitu. Wanawake sio watu wa kuwathamini brother. Baba yangu alinifukuza chumbani nilivyomtetea mama yangu, akaniambia niondoke. Na mama yangu alinifukuza nyumbani kwetu nilipomtetea huyo, akaniambia niondoke. Leo Tuli anakutetea wewe, ananifukuza mimi katika ulimwengu, anataka mimi niondoke, asinione kwenye ulimwengu, nisiwepo. Brother, huyu yuko sawa. Mimi sina cha kupoteza, sina mtu yoyote mwingine mimi anayetaka kuniona wala kunitegemea. Bali wazazi wangu mimi wamenifukuza, hawataki kuniona, hawataki kuniona nyumbani kwao. Baba yangu alikuwa hataki kuniona chumbani kwake. Leo mwanamke niliokuwa namtegemea hataki kuniona kwenye hii dunia. Sasa please, naomba uniue. Sasa naomba uniue, naomba uniue nikapumzike, niende nikakae mimi na Mungu wangu tu, niende sehemu ambayo hakutakuwa na mtu ambaye atanibuguzi, hakuna mtu ambaye anataka tena kuniona, sitamsumbua mtu. Wazazi hawataki kuniona, mwanamke hataki kuniona. Sasa niue please, niue, niue nikapumzike. Sitaki, sitaki kuwa tena kwenye ulimwengu, sitakiwi kuonekana. Kwa hiyo niue tu mimi, niende sehemu ambayo nitakuwa mwenyewe. Kaburi ni sehemu ya amani brother. Kaburi ni sehemu ya starehe, usumbuliwi wala umsumbui mtu yoyote. Nipeleke kaburini brother, niue. Brother, niue.
Huu ni mwisho wa ndoto, si mwisho wa upendo. Hata nikikupoteza, moyo wangu wako, kilio changu kinataja jina lako, jina lako.
Kama filamu
Chita, naomba unisikilize. Kilichotokea pale hakina maana yoyote. Naomba unisamehe sana. Mimi nafanya haya yote kwa ajili ya maisha yetu. Wewe mwenyewe unajua hali tuliokuwa nayo. Ni pesa tu. Naomba unisamehe Chita.
Unaweza ukanyamaza? Eh? Unaweza ukakaa kimya uniache mimi tu niondoke nifanye mambo yangu? Unaweza? Sitaki kukusikia eh. Sitaki kukusikia Tuli.
Chita, mimi nakupenda wewe. Nahangaika huko kwa ajili ya maisha yetu. Eh? Naomba usinifikirie vibaya.
Sio kwa ajili ya ule ujinga. Sio kwa ajili ya mimi kunizalilisha. Kukaa hadharani na wanaume, unakaa mnajiachia huko, kila mtu anapita na kuona, kila mtu pale akipita kwenye kuna njia anaiona. Umekaa pale ni mwanamke wangu, watu wanaelewa ni mwanamke wangu. Huwezi kukaa hadharani, kila mtu anapita uone ni mwanamke wangu anashikwa kiuno hadharani. Sio heshima Tuli.
Chita, naomba unisamehe. Mimi bado nakupenda wewe na ninakuhitaji. Yule nilikuwa naye kwa ajili ya pesa tu. Yule mwanaume anafanya kazi mgodini na mimi nilikuwa nimefuata pesa tu kwake. Naomba unisamehe Chita, naomba unielewe.
Hivi sasa hivi kwa sababu sina wengine tena anayenitegemea, sababu sina anayetaka kuniona. Mama amenifukuza, baba alinifukuza kwa ajili yako. Nilikuwa nafanya kila kitu nikiamini wewe ndio mwanamke ambaye uliobaki bora na mwenye mapenzi, na ndio mwanamke ambaye unajua thamani yangu mimi kama mwanaume wako. Nilikuwa najua hivyo, lakini wewe umefanya kubwa kuliko hata na mama yangu. Wewe ulikuwa unaruhusu mimi nitoke kabisa katika ulimwengu. Mama amenifukuza nyumbani, wewe umenifukuza kwenye dunia. Hutaki kabisa kuniona. Uko sawa? Ninachokitaka hapa mimi nife. Hapa namtafuta mtu yoyote akiwa na kisu au sumu ya panya.
Usiseme hivyo. Mimi nipo kwa ajili yako Chita. Chita, usiseme hivyo. Unaniumiza. Mimi nakupenda.
Nimesema hivi, ninachokitaka sasa hivi ni kumtafuta binadamu yoyote atakayekutana naye, ana kisu, sumu ya panya, chochote. Nataka kufa, kufa ndo nachotaka. Hakuna mtu ambaye mwenye thamani na mimi tena, hayupo. Nataka kufa.
Baba, kama upendi, nipo mimi nakupenda.
Nisamehe, nisamehe binti yangu, mimi ni mjinga, mjinga, mapenzi yamenifanya niwe mjinga sana, mpaka nimekusahau binti yangu kwa ajili ya mwanamke.
Nikakuahidi mbele ya dunia, hata ikivunjika
Nisamehe, sitojua,